Bila shaka mtazamaji, kutoka viwanjani tuendelee na taarifa zetu kunradhi, ambapo maafisa wa polisi wa Utawala 32 wamefunga ndoa kwenye hafla ya kipekee katika chuo cha mafunzo ya polisi cha Utawala. Hafla hiyo pia iliyoleta pamoja maafisa wa polisi wa vitengo mbalimbali ambao wametoa pongezi zao na ushauri kwa wanandoa hao. Catherine Imuraget na taarifa hii.
Asubuhi tulivu ndani ya chuo cha mafunzo ya polisi cha Utawala Embakasi. Kila mmoja hapa amevalia sura ya tabasamu. Waliohudhuria hafla wakitumbuizwa na waimbaji kwenye hafla hii. Hafla hii ya kipekee iliwaleta pamoja maafisa 32 wa Utawala kufunga pingu za maisha. Pongezi kwa wanandoa zimetolewa kwa wingi na wageni waliohutubu kwenye hafla hii. Akizungumza kwenye hafla hii, amri kamanda wa jeshi Daudi Musa amewashauri wanandoa hao kutilia maanani ndoa na kuishi kwa njia za kimaadili.
Saa hii ni msimu wa mvua. Go and plant trees. Na ninge suggest hizo miti ziwe namba ya familia yako.
Marriage bring about a good family. Marriage is the foundation of any family. And you have been guided by the Bible that unless you marry the woman you are staying with, you are committing a sin called fornication.
Aidha, amethibitisha kuwa kama maafisa wanapitia changamoto kwa sababu ya kazi wanazofanya.
Normally you find that we always work away from our families. And the only time a husband meets with the wife is during off ama leave, within a year.
Dorcas Rigathi, mkewe naibu wa rais, amesema kuwa ni muhimu kwa watu kuoana kwa njia ya kikanisa.
There is magic that happens during marriage and when you make vows. Not those marriages that you go and you find each other everywhere and you stay with each other. Those ones are just come and stay and cohabitation. But the one you have just done there, that event you saw is so important. It has made you one. Where there were two, now there are not two, there is only one.
Dorcas akitoa ushauri kwa familia kutafuta ushauri na saha ili kuepuka visa vinavyotokana na matatizo ya kiakili.
We wish to intentionally encourage strong and stable families. When love and harmony abound, we shall have fewer cases of mental illnesses, conditions, depression, murder, violence, and suicide among police families. I also encourage police families to seek counsel when they face difficult situations.
Pia alikashifu ndoa za watu wa jinsia moja.
Katika Biblia ndoa ile ni halali ni ile ya msichana na mvulana au mama na bwana. Huwezi kwenda useme kijana na kijana wanaoana au msichana na msichana wanaoana. Hata wewe ukifikiria wao wawili watatoa nini kwa hiyo ndoa?
Catherine Imuraget, KTN News.
Ama kweli mtazamaji, tuwatakia maisha mema ya ndoa maafande hao. Na kwa mara nyingine tena shule